Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Okay, yes, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, basi leo ikiwa ni siku ya Septemba tarehe 23 mwaka ni 2021, basi napenda kuweza kukaribisha kuweza kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote ya hapa nchini Tanzania, ikiwepo kauli ya Lissu baada ya DPP kumfutia kesi. Basi siku ya leo katika kurasa za mbele kabisa hapa mezani, naanza na gazeti lako la Mwananchi. Mwananchi kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza kwa kutujuza kwamba simanzi ya tawala ndugu sita waliokufa kwa ajali. Simanzi ya tawala ndugu sita waliokufa kwa ajali, taifa yote ipata katika ukurasa wa 7. Ripoti maalum hapa inasema tairi chakavu tishio usalama, yaripotiwa muda wa matumizi yauzwa kama kawaida, chakavu na ya kuchonga ya zagaa mtaani. Polisi yafunguka kuhusu chanzo cha ajali. TBS yaeleza mbinu kubaini ubora wake. Kwa hiyo katika habari picha hapo taifa utaipata kiundani zaidi katika ukurasa wa 4 na wa 5. Hapa nasema siri uswahiba wa Profesa Mwandosya na Ruhanga. Okay, naam. Hapa nasema kauli ya Lissu baada ya DPP kumfutia kesi. Hiyo ni kauli ya Tundu Lissu baada ya DPP kumfutia kesi. Taifa pia utaipata katika ukurasa wa 3. Gazeti la Mwananchi kurasa za nyuma huku upande wa michezo na burudani linatujuza kwamba Gomez ajipanga kukaba kufunga. Huyo ni Gomez ajipanga kukaba na kufunga. Okay, naam. Hapa nasema katika mikakati Dar es Salaam Yanga African wakutana ghafla. Yanga wakutana ghafla. Okay, naam. Mezani na kuletea gazeti lako la Mwana Spoti, kata kiu ya michezo na burudani, kurasa zake za mbele kabisa siku hii ya leo ikiwa ni tarehe 23 mwezi ni wa 9 mwaka ni 2021, linatujuza kwamba haya sasa mwamuzi wa mechi huyu hapa, Yanga watamba Simba freshi. Okay, tukiona hivi vikosi katika vikiweza tukuweka hapa, ukiangalia kikosi cha Simba Sports Club hapa tuna Mugaru, kuna Kibu, kuna Bwaria, kuna Sako, kuna Konte, kuna Rwanga, kuna Zimbwe Junior, kuna Varane, kuna Onyango, huku kuna Kapombe, huku mlinda mlango wao akiwa ni Aishi Manula, Tanzania 1. Kikosi cha Dar es Salaam Yanga African hapa namba 9, huku tunaona kuna Mayere, huyu hapa kuna Makambo, hapa kuna Feso, hapa kuna Aucho, hapa kuna Bangala, hapa kuna Morocco, hapa kuna Kibwana, hapa kuna Mwamnyeto, hapa kuna Dickson, hapa kuna D Juma. Huku mlinda mlango wao huyo ni nguli kabisa huyo DR. Okay. Katika ngao ya jamii siku ya Jumamosi, hiyo ni Simba vs Dar es Salaam Yanga African, ambayo game itapigwa katika viwanja vya Benjamin William Mkapa. Okay, naam. Gazeti la Mwanaspoti kurasa zake za nyuma hapa inatujuza kwamba chuma kimerudi, ni Wenger huyo afunguka ishu ya kurudi kwenye ukocha. Okay, hiyo ni chuma kimerudi. Naam. Tuachane gazeti mezani na kuletea gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza kwa kutujuza kwamba siri nzito wanaume wa mijini yaanikwa, ni kuhusu sababu za wao kukabiliwa na tatizo la kupungukiwa nguvu za kiume kuliko waishio vijijini. Matokeo ya utafiti wa mwaka huu wafichua mazito. Ni yapi? Ukizama ndani gazeti la Majira katika ukurasa wa 4 unapata hiyo taarifa kiundani zaidi. Hapa sema vyama vya ushirika vya kalia kuti kavu. Hiyo ni vyama vya ushirika vya kalia kuti kavu. Taarifa hiyo pia utaipata katika ukurasa wa 9. Hapa nasema kwamba Tundu Lissu na wenzake waruka kiunzi huko katika mahakama kuu ya Kisutu. Hiyo ni mahakama ya hakimu mkazi Kisutu imemwachia huru aliyekuwa Mbunge wa Singida Mashariki Tundu Lissu na wenzake watatu waliokuwa wakikabiliwa na kesi ya uchochezi baada ya mkurugenzi wa mashtaka nchini DPP kuifutia kesi hiyo iliyokuwa ikiwakabili. Okay, naam, huyo ni Tundu Lissu na wenzake waruka kiunzi huko Kisutu. Taarifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Hapa nasema wafanyakazi wa ndani watema nyongo kuhusu ngono na waajiri. Naam. Taarifa hii utaipata pia humu katika ukurasa wa 4. Mwenyekiti CCM Mara, Rais Samia amuonesha njia, mafanikio yanakuja. Gazeti la Majira tukigeuza nyuma hapa upande wa michezo linatujuza kwamba Gomez atua salama Dar es Salaam, Yanga Africa adai hakuna kinachoshindikana, dozi ipo pale pale. Hapa sema Yanga wakimbiza kwa mapato ligi kuu bara. Katika bali picha tukiona wachezaji hapo wakipasha. Hawa ni wachezaji wa Simba, tukimwona Erasto Nyoni kulia na Henrik Baka wakiwa katika mazoezi na wenzao. Okay, naam. Twende gazeti la Nipashe. Nipashe linatupasha vipi siku ya leo? Kurasa zake za mbele huku nasema DPP afuta kesi ya Lissu, sasa abaki na kesi tatu Kisutu. Okay, Benki ya Dunia kutatua tatizo la ajira nchini, kigogo wake atetea na Rais Samia Marekani ahidi kukuza uchumi. Taarifa hiyo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Hapa sema jeneza la kutwa shambani lina ndizi. Hiyo ni jeneza la kutwa shambani lina ndizi. Taarifa utaipata pia katika ukurasa wa 3. Kunako ripoti maalum Rugemalira alivyoibua mjadala haki ilikojificha. Huyo ni Rugemalira alivyoibua mjadala haki ilikojificha. Hiyo ni ripoti maalum nayo utaipata katika ukurasa wa 4 katika gazeti lako hili hili la Nipashe. Nipashe kurasa za nyuma hapa inasema kwamba hatimaye Sterling mashakani England. Okay, naam. Simba yafikiria makombe. Simba yafikiria makombe. Nabi naye Dar es Salaam Yanga African tutaweka rekodi, afunguka jeshi lake limekamilika. Na nini, ukizama ndani utapata hiyo taarifa kiundani zaidi. Katika habari picha tukiona hapo wachezaji wa Yanga kutoka kushoto, huyo ni Faisal Salum Feito. Huku tunaona kuna Kibwana, Kibwana hapa kuna Shomari na Yakubu Songe wakiwa kwenye mazoezi ya timu hiyo kuelekea katika mechi ya Ngao ya Jamii, mchezo unaotarajiwa kuchezwa kesho kutwa kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa huko jijini Dar es Salaam. Naam, twende gazeti la Habari Leo. Habari Leo kurasa za mbele kabisa hapa linaanza kutujuza kwamba Dr. Mwinyi ajivunia mwamko uwekezaji Zanzibar. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa pili. Demokrasia amani vyaibeba Tanzania UN, Samia au kuhutubia baraza kuu leo. Okay, tuona katika habari picha hiyo ni Rais Samia Suluhu Hassan. Hapa sema sekta ya madini kuboreshwa ikuze uchumi. Sekta ya madini kuboreshwa ikuze uchumi nchini. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 4. Okay, naam. Habari Leo kurasa za nyuma pande wa michezo na burudani natujuza kwamba ala za kigogo kusikika kombe la dunia 2022. Huko nako Mwanyeto awatuliza mashabiki Yanga. Yanga yaipiku Simba mashabiki na fedha. Okay, taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 23. Coastal Union nao yaitumia salamu Azam FC wana rambaramba kutoka jijini Dar es Salaam pande za Chamazi. Yao ni Coastal Union yaitumia salamu Azam FC. Twende gazeti la Uhuru, ukweli daima, kurasa zake za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba Rais Dr. Mwinyi, Spika Ndugai wateta Ikulu. Wateta nini? Taarifa pia utaipata kiundani zaidi walichokiteta katika ukurasa wa 3 kwenye gazeti lako hili hili la Uhuru. DPP aondoa mashtaka dhidi ya Tundu Lissu na wenzake. Okay. Samia afichua siri uteuzi wanawake hasa wanafasi ambazo hazijatajwa Kushikwa na wanawake, lengo ni kuondoa chana kuwa tunaweza. Aunda timu ya wataalamu itakayoangalia namna ubora ya kufanikiwa kupata usawa kijinsia. Okay, napendeza. Samia afichua siri uteuzi wanawake. Okay, gazeti la Uhuru tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani hapa linaanza kwa kutujuza kwamba Lewandowski atoa msimamo upi, taifa utaipata katika ukurasa wa 22. Huku nako Wastara kutoka kivingine, hiyo ni baada ya kukaa kimya kwa kipindi kirefu bila kutoa nyimbo. Huyo ni Wastara kutoka kivingine. Anatokaje, anakuja na mbinu ipi? Taarifa hiyo kiundani zaidi unaipata katika ukurasa wa 21. Jumamosi, siku itakayochezwa mechi ya Simba na Yanga ngao ya jamii. Gomez Nabi kazi kazi. Hiyo ni Gomez, Gomez huyo kocha wa Simba Sports Club. Hapa katika habari picha tukimwona na Nabi, huyo ni kocha wa Dar es Salaam Yanga African. Okay. Azam nao yaitambia Coastal Union. Hiyo ni Azam yaitambia Coastal Union. Mahakama yapokea hati ya maziko ya Hans Poppe. Hiyo ni mahakama yapokea hati ya maziko ya Hans Poppe. Twende katika Jamvi la Habari. Jamvi la Habari kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza kwa kutujuza kwamba viwanda vya dawa kuokoa bilioni 33 za ununuzi ujenzi. Okay, Majaliwa naye amesemaje? Wachimbaji wadogo itumieni GST kuongeza tija. Inafanya utafiti na uchongaji wa miamba ili kujua uwepo na wingi wa mashapo kabla ya kuanza uchimbaji. Okay, pia kampuni kubwa nazo zatakiwa kuitumia kwa kazi ambazo wanaweza kuzifanya. Pia aelekeza GGML kuachia wachimbaji wadogo maeneo ambayo hayaendelezi. Okay, hapa nasema Simba Chawene, wananchi wanataka maendeleo si katiba mpya. Hapa nasema kwamba Lissu wenzake wafutia kesi ya uchochezi. Lissu wenzake wafutia kesi ya uchochezi. Jamvi la Habari kurasa zake za nyuma upande wa michezo na burudani linaanza kwa kutujuza kwamba Simba yaendelea na mazoezi Morena. Hiyo ni klabu ya Simba Sports Club yaendelea na mazoezi huko Morena. Yanga nayo yakimbiza kwa mapato ya mlangoni 2021, yaongoza kuingiza mashabiki wengi kwa Mkapa. Okay, taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 20. Hatima ya kombe la dunia miaka miwili kujulikana. Hiyo ni hatima ya kombe la dunia miaka miwili kujulikana. Uko nako Ronaldo akili mambo magumu ligi kuu Uingereza. Hiyo ni CR7 Cristiano Ronaldo akili mambo magumu ligi kuu huko Uingereza. Bas, hayo ndio magazeti ambayo nimekuletea siku hii ya leo, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, nikiwa leo ni tarehe 23 mwezi ni wa 9 mwaka ni 2021. Basi hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, basi jaribu kubonyeza. Kama simu yako umeseti kwa Kiswahili itakuwa imeandikwa fuatilia, basi jaribu kubonyeza hapo asubuhi na mapema kabisa mubashara unakuwa unapata vichwa vya habari tukikufuatia na taarifa zingine za nje na ndani mwa Tanzania. Basi natakieni siku njema na iliyo tulivu. Asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.